Karibu tena, ni siku nyingine nzuri sana ndani ya station yetu, television yetu, channel yetu CCTV Digital. Mimi ni mtangazaji wako Malaika Sara, na leo ninakuja na habari nzuri. Tumemtembelea producer maarufu ambaye anajulikana kama Swahili Beat. Sasa hivi ningependa nikuulize Swahili Beat, utupe story kidogo kiufupi, imekuwaje, ulianza wapi mpaka ukafikia hapa leo?
Swahili Beats nimeanzia mbali sana, nimeanzia mkoani. Safari yangu ya mziki kama producer nilianzia Mwanza. Huko ndo nilianzia. Nilikuwa najifunza. Unajua kuna ile unaanza kwa kujifunza, baadaye sasa ndo unaanza kufanya kazi kidogo kidogo. Lakini nilianza rasmi kuanza kufanya kazi kama producer nilianza 2000, ilikuwa 2013. Kipindi hicho niko Mwanza, baadaye ndo nikahamia Dar. Lakini ni muda mrefu kidogo.
Swahili Beat, wewe ni mmoja wa maproducer ambao umefanya kazi nchini Kenya. Tungependa utuambie kidogo utofauti kati ya maisha ya muziki Kenya na Tanzania, utofauti ni upi?
Maisha ya mziki wa Kenya na wa Tanzania ni tofauti sana. Tofauti iko kwenye mambo mengi. Tofauti wa industry yenyewe, tofauti wa content ambazo wanazifanya huko na sisi. Sisi huku mziki wetu uko wazi. Yaani kama ni sahani au kama ni mkate, basi ni wa kila mtu. Lakini Kenya kidogo wenzetu wale kuna ugumu kwa sababu sio rahisi sana kusaidiana kama tunavyosaidiana. Hapo unaweza ukatoka tu msanii kama msanii, bana mimi nina nyimbo kaka yangu, namfuata mtu anamwambia mimi nina nyimbo. Anakwambia ah, una nyimbo? Basi ushafanya video? Anakwambia hapana. Basi mimi nitakutafutia mtu wa video alafu utafanya. Sasa Kenya iko tofauti. Ndio maana unaona aliyeko juu yuko juu, wewe ni kama upcoming, hauwezi kusogea. Kusapotiana inakuwa ni ndogo. Industry kidogo ni finyu. Huku sisi tuko tumeendelea sana kimziki, ki industry. Industry yetu imechangamka. Kwa hiyo kila mtu ana hiyo fursa kwamba ukianza leo, utakayeanza kesho, ulianza muda mrefu, mtu kama ukitoa nyimbo nzuri au ukifanya kitu chochote cha kuonekana, lazima utafanikiwa, kila mtu atakuona. Tofauti na kule kidogo industry imejifunga.
Ina maana kule wanajipenda, yani mtu akiwa juu ako juu, akiwa chini yupo chini.
Huwezi, yani ukiwa juu kule, ukiwa juu uko juu, ukiwa chini upcoming mpaka utoboe ni ufanye kazi kweli kweli. Kwa hiyo ndio tofauti yetu huku. Kule hakuna ile kushikana mkono tu automatic bana, mdogo wangu njoo nitakusaidia, hiyo haipo.
Okay. Na ningependa pia kujua umekuwa ni mtu ambaye umetoa hit song sana za Aslay na sio za msanii mwingine. Hiyo inatokana na nini?
Kwanza kabisa watu lazima waelewe kwamba mimi sifanyi kazi na Aslay peke yake. Umeona bwana, sio kwamba mimi ni producer tu wa mtu binafsi. Hapana, mimi nafanya kazi na mtu yoyote, sina gang, sina team. Mtu yoyote akitaka kuja kufanya kazi na mimi anakaribishwa. Nafanya kazi na Aslay muda mrefu kwa sababu Aslay ndo mtu wa kwanza mimi kuniamini. Umeona, Aslay ndo mtu wa kwanza katika wasanii wengi. Nimefanya kazi na wasanii wengi wa tofauti tofauti wakubwa, lakini Aslay ndo mtu wa kwanza ambaye roho yake ilifungua tu automatically, akawa ameniamini, tukaanza kufanya kazi, tukatengeneza chemistry mpaka leo. Alafu kuna kipindi fulani alikuwa amedrop, kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kwanza kutengeneza mawe, kutengeneza madude yawe mengi. Akishasimama, akishakuwa vizuri, akisha establish kwenye mziki wake, ndo tunaendelea sasa na watu wengine. Lakini sio kwamba labda amenizuia, hapana. Ni mtu ambaye yuko open sana na roho safi, mtu yeyote anaweza kufanya kazi naye, na hapendi makundi, hapendi magang, sijui hapendi mabifu. Yaani ni mtu ambaye ukisemea mabifu huwa yanamkata sana steam, yanamuondoa kabisa kwenye mchezo kwa sababu sio mtu wa mabifu.
Ikitokea kuna lebo inataka ufanye nao kazi, huwa unazingatia nini kabla ya kusign contract na wao?
Mimi Lebo yoyote ikitokea nataka kufanya kazi na mimi, kikubwa ni tunaangalia tu maslahi. Kama maslahi yako yanani favor mimi, ndio maana unaona sifanyi kazi na watu wengi tofauti tofauti, unaangalia pia maslahi. Kama unaona maslahi hayakufavor, unaachana nayo. Sio tu unafanya kazi ili mradi tu unafanya kazi. Lakini pia vigezo sio vigumu. Kama kitu kama lebo imekuja inataka tufanye biashara, sawa, nawauliza bana, nyie mmejipangaje? Tuko hivi, tuko hivi, basi tunafanya kazi.
Okay, sasa ikitokea kama leo mtu maarufu kutoka Kongo hakuambie bwana wewe tunataka kufanya nawe kazi, ungetamani kufanya kazi na msanii yupi nyumbani nchini Kongo?
Nchini Kongo kwanza namkubali sana, kuna kaka yetu yule anaitwa Fally Ipupa. Kuna mtu mwingine anaitwa Lokua Kanza. Ya, ni mzee fulani hivi, sio popular sana lakini anafanyaga mziki wake tu, anafanya tradition fulani hivi ya African, anaitwa Lokua Kanza. Mtu mwingine ambaye ningefanya naye kazi ni dada yetu anaitwa Alicious. Kama yupo, kama ananisikia, mimi roho yangu nyeupe kabisa, siku yoyote hata saa 8 za usiku fresh tunafanya.
Je, unazungumziaje swala la tuzo za TMA ambazo zimetoka mwaka ya 2023?
Tuzo za mwaka huu na za mwaka jana, kwanza tuzo hazijawahi kuwa, hazikuwepo muda mrefu sana. Zimekuja, zimerudi, ziliondoka kwa sababu ya changamoto tofauti tofauti, mapungufu ya hapa na pale, mambo yakawa mengi, maneno yakawa mengi, zikaondoka. Baadaye tena serikali imezirudisha. Bado kuna mapungufu kwa sababu wanajaribu tunaona ndio wanajaribu kurekebisha hiki, kurekebisha kingine, lakini bado mapungufu yapo. Mapungufu nyewe wenyewe mmeyaona kwenye categories, kwenye nominees. Mtu anakuwa nominated alafu ukiangalia labda kazi yake haikuwepo au haijafanya vizuri, alafu mtu ambaye hajakuwa nominated labda kwa sababu ndo hivyo mpaka ulog in, wanasema uifanyeje, uombe uapply, lakini kiuhalisia mapungufu yapo mengi. Tunaomba tu waendelee kuboresha sana kwa sababu safari bado ni ndefu sana.
The Fighter, manager wa Sarafina, aliwaambia serikali iweze kuwasaidia mikopo ili iwawezeshe kuwapeleka wasanii mahali ambapo wanastahili ama mahali ambapo wanafaa, yani kuwafikisha. Wewe sasa kama producer upande wako unaongeleaje swala hilo?
Kwa upande wangu mimi, kwa sisi maproducer, sio tu mikopo. Sisi kuna vitu vingi sana ambavyo viko bado havijatolewa macho, bado havijakuwa, watu serikali labda au wadau wamekuwa hawajavitolea nani ile tension. It's not about mikopo tu. Sisi tuna ki-industry kwanza, tunahitaji vitu vingi virekebishwe. Umeona hizi contracts ambazo zinasainishwa, hizi serikali yetu ambayo inasimamia kazi zetu bado yani haijatuzingatia sana. Unaona vitu watu wengi kila siku wanalia, wanahangaika, wanasumbuka. Umeona? Kwa hiyo unajua swala la mkopo ni unavyopewa mkopo ni kama raia wa kawaida tu, sio kama producer, sio kama msanii. Mkopo unaweza ukapewa mtu yoyote. Sasa hapo inategemea sasa huo mkopo unaenda kuufanyia nini. Umeona, unaweza ukapewa mkopo alafu unaweza kushangaa ukashindwa hata kurejesha hayo marejesho. Kwa hiyo sisi mikopo ndio ni serikali inatoa, tunashukuru, lakini bado mikopo haiwezi kutusaidia kama mfumo wenyewe, system yenyewe bado sio nzuri. System bado haijaweza kutufavor, bado haijaweza kutuzingatia maproducer kama sio maproducer tu, wasanii wenyewe, industry nzima. Umeona? Ilifika wakati sasa hivi msanii hana value kuliko DJ. Zamani ilikuwa DJ hana value. Sasa hivi mtu aloachwa nyuma kabisa ni producer. Umeona? Value yake ni ndogo. Yeye anatengeneza mziki, akishamaliza kutengeneza mziki, msanii anaenda kuimba, anafanya show, DJ anaenda kuplay kwenye club, lakini DJ ndo anaonekana ametisha sana noma kuliko nani? Kuliko wewe mtu aloutengeneza. Kwa hiyo sio tu mkopo. Sisi tunahitaji maboresho mengi sana kwenye system yenyewe, kwenye mfumo mzima, usimamizi wa kazi zetu, usimamizi wa hakimiliki zetu, lazima kuwe na mkazo. Kwa hiyo ni hivyo tu. Ila tunaishukuru sana serikali kwa sababu ndo imeanza, Haikuwahi kuyatolea kipaumbele hayo mambo, ndio imeanza, tunaishukuru, iendelee kupambana. Tuanze kwanza na system. Mkopo utakuja baadaye. Unavyonipa mimi mkopo halafu system yangu mbovu, ina maana mimi siwezi, hata ukinipa huo mkopo mimi hauwezi kunisaidia.
Nimeona kuna nyimbo mbili hapo za Aslay, ile ambayo ameimba mwenyewe inaitwa Inauma na ile ambayo ameimba na Harmonize ambayo inaitwa Follow Me. Au hauna uzoefu au sio kwa mapenzi yako kusaini nyimbo zako, haijulikani kama nani ameiproduce, yani ama hutaki kutambulika.
Kuhusu kuweka tag ya producer kwenye nyimbo za Aslay, hiyo hata sio issue kubwa. Mimi mentions zangu zote ziko kwenye kule kwenye publish, kule wanako publish. Ukienda kule lazima utanikuta. Ila kwenye hype mtaani ni mara chache. Tumefanya hivyo ili kupunguza pia makelele, kwa sababu unajua kila nyimbo inavyotoka ya Aslay Swahili, kila nyimbo inavyotoka ya Aslay Swahili, watu wanachoka mapema. Alafu mimi safari yangu ya mziki ni ndefu sana, nahitaji kufika mbali na ndo kwanza nimeanza. Kwa hiyo kuna nyimbo ukizisikiliza, kwa mfano tulitoa hiyo Follow Me, tukaja tukatoa Inauma, tukaja tukatoa sijui ya Mama, zote hizo nimeproduce mimi karibia nyimbo zote. Na juzi hapa tumetoa nyimbo inaitwa Nice Couple, hiyo pia nimefanya mimi. Kuna nyimbo zingine 10 kwenye hiyo Nice Couple, zimetoka nyimbo zingine 10, kuna zingine tena 10 zimetoka jana tu, zimetoka nyingine 10. Ukisikiliza kuna zingine zina tagline ya producer, kuna zingine hazina. Hiyo ndio kwa ajili pia kutengeneza mazingira ya kwamba watu wasikuchoke sana, lakini pia watu wanajua ni mtu fulani. Kwa hiyo mimi nina balance mzani kwamba safari yangu ni ndefu, watu wasikuzoee mapema. Alafu kikubwa kama kazi ni nzuri, watu watakutafuta tu. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini sio kwamba labda nimezuiliwa na mtu, hamna mtu alonizuia, kila kitu kiko sawa.
Ina maana kazi ni kubwa. Unaweza ukatuambia hizi tuzo ni za mwaka gani kila mmoja? Unaweza ukatueleza hilo?
Tuzo hizi ni zinatofautiana, kila tuzo ina muda wake. Tuzo nyingi hapa kuna za Boomplay, kuna YouTube, kuna tuzo za streams, na kuna tuzo za subscriber pale. Kuna zimetofautiana, zimetoka kipindi ambacho labda msanii alikuwa ando ana streams kidogo kila kwa sababu wale digital platform yoyote ukishafikisha wasikilizaji kadhaa huwa inaleta tuzo. Kwa hiyo hizi ni tofauti tofauti na ni nyingi, ni kwa sababu tu ya pia msanii mwenyewe kazi zake zilifanya vizuri.
Ina maana unafurahi sana kufanya kazi na Aslay.
Nafurahi sana kufanya kazi na Aslay, na yeye pia nafurahi sana kufanya kazi na mimi kwa sababu chemistry yetu ni moto. Nyinyi wenyewe mmesikia magoma jinsi anavyo akifanya kazi na mimi mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo yani tuna hiyo chemistry sio ya mchezo haswa. Yani ni noma sana ni
Nina swali la mwisho tu ningependa nikuulize, hivi Swahili Beat umeoa?
bado ndugu yangu mimi mtoto sana, nitaoa kwenye umri huu? Mwanamke mwenyewe nitamfundisha nini mimi?